Asante, naitwa Agnes Kiara, ni founder wa Sars Product na ninashukuru kwa kupata nafasi hii kuja kushiriki katika huu mkutano wa 4 Tanzania and Italy Business Forum ambao umeshirikisha wa investors kutoka Tanzania na investors kutoka Italy. Ni mkutano ambao umetusaidia kwa sisi kupata kujua kwamba kama mimi nayetengeneza wine nimepata connection kubwa sana ya watengenezaji wa wine ambao wako Italy na jinsi ya kupeleka wine zangu kutoka Tanzania kuzipeleka Italy. Na vile vile tumeona ni jinsi gani kuna faida kubwa unapoenda kutembelea nchi za watu kwenda kufanya survey, kwa sababu tumeona Mheshimiwa Waziri alipofika Italy akatembelea nchi, akatembelea kwenye supermarket kadhaa, akagundua kwamba bidhaa za Tanzania zimekuwa adimu sana Italy, na ndio maana leo hii tumeitwa sisi wa Tanzania pamoja na ubalozi wa Italy ili kuweza kuzifikisha bidhaa zetu Italy.
Okay, labda wewe kama wewe na mbali na hapo, vipi labda namna ya kuweza kumiliki viwanda au kubadilishana mawazo na watu wa Italy au likoje?
Katika hii tumefurahi sana. Kwa mimi binafsi nimepata watu wengi kutoka Italy ambao tumebadilishana namba kwa ajili ya kufanya biashara, kwa ajili ya export na import. Na wao tukiangalia, wao wanaishi kwa kutegemea sana Tanzania, kwa sababu kuna viwanda vya viatu ambavyo vinatengenezwa Italy, wanachukua ngozi kutoka Tanzania, na vile vile kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kutoka Tanzania kupeleka Italy. Kwa hiyo nimeona fursa nyingi sana haswa katika nyanja ya kilimo, kwa sababu unaambiwa Italy hata hizi avocado wanakuja kulia huku Zanzibar, wakija Zanzibar ndio wanakula avocado ambayo iko fresh. Kwa hiyo hapo nishaona fursa ya kutoa matunda huku kuyapeleka Italy.
Okay, swali langu la mwisho, unahisi nyinyi wafanyabiashara wa Tanzania labda kikwazo kwenu ni kipi au labda mnakwama wapi ili kufanya biashara zikawa za kimataifa zaidi?
Kiukweli kwa sasa hivi rais wetu Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan anajitahidi kwa kiwango kikubwa sana kutuinua wafanyabiashara kwenda katika international level kwa ajili ya hizi kongamano ambazo zimeandaliwa zinatufanyia sisi wepesi zaidi wa kupata connection ya kutoa bidhaa yako huku kupeleka nje ya nchi. Kwa hiyo tunachotakiwa tu tuhakikishe tunakuwa na full document, yani tunakuwa na full zile document ambazo zitakusaidia wewe kutransfer nini bidhaa zako hapa kupeleka nje ya nchi. Tusiwe wavivu, kama kitu ukielewi nenda TRA, kwa sababu wengi wanasema TRA, wakati hata kwenda TRA kwenyewe kuuliza processes zinakuwaje wanashindwa. Sasa hivi wafanyabiashara na serikali tumekuwa rafiki sana katika swala zima la kuinua nchi yetu kiuchumi.
Kwa majina naitwa Gratitude Malisa, natokea Sinofel Consultants. Sisi ni washauri wa kodi. Tunafanya vitu kama tax planning, tunafanya auditing, tunafanya accountancy, tunafanya advisory na vitu kama hivyo. Siku ya leo hapa katika the fourth edition of Tanzania Italy Business and Investment Forum tumekuja kama wageni waalikwa kwa sababu tuna wateja ambao wana deal katika biashara mbalimbali ambazo pia wanafanya watu wa Italy na wako tayari kuinvest. Kwa hiyo kuja kwangu mimi hapa nimegain vitu vingi, nimegundua namna gani Italy imedevelop kiteknolojia na mechanically, namna ambavyo ingeweza kusaidia wafanyabiashara wa Tanzania wadogo na wakubwa. Kwa mfano katika sekta ya kilimo, nimemsikia pale waziri ambaye ni mgeni rasmi, waziri wa mambo ya nje, alikuwa anaongelea namna gani safari yake ya kwenda Italy alienda akagundua kwamba teknolojia ilivyokuwa imeimprove sana ya kuweza kuprocess na kupreserve agricultural products. Kwa hapa Tanzania katika sekta ya agriculture bado tuko nyuma kidogo, kutokana na kwamba unakuta bidhaa zinapatikana kutokana na msimu.